Okay, asante tena kwa wakati huu kuweza kuview video hii kutoka katika Jifunze Leo YouTube channel. Usiwe mchoyo wa kushare, ndo kanuni ya mwanafunzi anayefaulu huwa na share material kwa wenzake. Pia usikose kusubscribe ili kuongeza idadi ya subscribers, lakini utakuwa unapata information pindi tunavyoweka kitu kingine kipya. Tunakupenda sana mwanafunzi, usikose kulike, yani kupenda channel yetu, ungana na wengine zaidi ya 2700 na zaidi mpaka leo Disemba 13. Today let us see how you can pass the examination, any examination. I'm going to read in English, I'm going to tell you in English, but I'm going to translate in Swahili. Number one is find out what your test will be. Yani tafuta namna mtihani utakavyokuwa. What's the bottom line? Start your test preparation by first learning about the test format. Yeah, there is multiple choice, listening, essay, etc. So the individual task won't get you down. Don't hesitate to ask your teacher. Here are the most popular types of tests. There are multiple choice. Choose one of the more right answers from list of option. So, cha kwanza, angalia kwanza mtihani huwa unakuwaje. Okay? Kwa mfano, unajua kabisa lazima ujue format ya mtihani, muundo wa mtihani, kwamba mtihani labda unakuwa na maswali yenye majibu ya kuchagua, una maswali yenye majibu ya kuoanisha, and then una maswali ya kutaka muda uexplain, yani uelezee. Kuna maswali ambayo utataka kuandika essay. Kwa cha kwanza kabisa, tafuta namna mtihani unavyokuwa kwa kuangalia nini? Kwa kuangalia format ya mtihani. Kwa hiyo, kwa mfano unapoangalia unataka kuandika essay. Unapotaka kuandika essay, chagua topic ambayo unaiwezea. Andika kwenye karatasi kwa mwandiko wako mzuri kabisa. Cha pili, develop memory for test. Develop memory for test, kwamba unaposoma basi lazima uweke kumbukumbu ya kitu unachosoma au unachosomea kwenye huo mtihani. Anakwambia here is the deal. It is near impossible to develop memory in short period, but you can improve your skill at remembering by correcting thoughts and habits. Improvement does not depend on how much you use your memory, but how you use it. Kwa hiyo anakwambia kwanza, ili kukumbuka kitu kwenye mtihani huwa hakiji kwa kutumia muda mfupi, isipokuwa tumia kusoma kwa muda mrefu ili kuifanya akili yako kumbuke zaidi na zaidi. Number 3 is don't stick to one study place. Usisome eneo moja. Kwa mfano unang'ang'ana na topic moja tu au unang'ang'ana na subtopic moja. No, no, no. Anakwambia here an important trick you might know. By changing your environment, you force your brain to recollect the same information in different places. That means that your brain will see that material is more useful and worth keeping. To maximize your performance, take into consideration the context of your testing environment. While studying, it is easy to recall the information during the exam if you learned it in similar environment. That's why many students prefer preparing for test in a classroom or library. Moreover, you may learn better with a friend or as a part of team. This increases your chance of getting high score. Jaribu kubadilisha mazingira ya kusomea. Unaweza kusomea darasani peke yako, lakini kumbuka kusoma vitu kadha wa kadha. Na kitu kingine kwamba kumbuka, unaposoma wakati mwingine Soma na marafiki, kwa sababu kila rafiki anakuwa na kitu chake cha pekee ambacho anaweza akachangia kwenye ile kundi wakati mnasoma, na wewe ukapata experience, ukapata uzoefu namna ya kujibu ule mtihani. Vile vile nenda library, yani kwenye vitabu, ukapata reference kadha wa kadha, ili unapoenda kujibu mtihani unakumbuka. And number 4 is organize your study. Soma kwa mpangilio. Okay, mwanafunzi sikia, soma kwa mpangilio. Anakuambia dispose of any clutter you have on your table. Make sure that the light is right, your chair is cozy, and you have enough fresh air. Before getting started, find what works for you and make your study space as comfortable as possible. For example, some people work better in complete silence, while others prefer having some background music. Okay, hii point nazungumzia organize your study place, yani tengeneza mazingira ya kusomea. Anakuambia kuna watu wengine wanapenda kusoma sehemu ambayo kuna amewasha mziki kwa umbali anasikiliza na anasoma na anaelewa, na mwingine anataka asome sehemu ambapo kuna utulivu. Ndio maana mtu mwingine anaamka saa 9 usiku, saa 8 usiku anasoma. Kwa hiyo tulia na kiti chako, hakikisha mwanga unaosomea upo sawa, haumizi macho yako. And number 5, number 5 is just divide studying into session, kwamba gawanya muda wako wa kusoma katika vipindi. Going to try and learn everything in one night by reading your study material over and over again. Contrary to popular belief, cramming does not work. Kwamba unapoenda kusoma mwanafunzi, sawa, sio msiku mmoja basi una concentrate unasoma kitu unasoma kitu. Elewa kwamba kiuhakika kwamba cramming haifanyi kazi sana isipokuwa kuelewa. Kwa ujaribu kugawanya. In fact, katika uhalisia it can cause more harm than help, kwamba kusoma vitu vingi concentrating bila kugawanya kwa session au kwa vipindi maalum, unaweza ukajitengenezea mazingira ya wewe kutokuelewa. It can harm you. It is better to plan everything ahead of time and spread out your study periods for at least 1 week before the exam. In this way, you will have enough time to develop a deeper understanding of the subject. For better long-term retention of knowledge, be sure to take regular breaks, take time to go outside and enjoy nature, or do something that is you enjoy. Kwa hiyo wakati mwingine plani vipindi vyako kabla mtihani, hata wiki 2 kabla, uwe umeshajiandaa, umesoma na umesoma, umetenganisha kwamba leo nitasoma hiki, kesho kutwa nitasoma hiki, na kwa mpangilio maalum. Hii itakusaidia unapokumbuka kwenye mtihani. And then set goal. Number 7 is set goal. Weka malengo, set goal. Set a realistic goal and determine the amount of time you are going to spend studying. Write down all the steps in planner. Kwamba tengeneza malengo ili uweze kutambua ni kiwango gani cha muda au muda kiasi gani cha muda utaenda kutumia kusoma. Alafu andika chini kwamba namna gani utaanza kusoma kipi na kipi. For each time you plan your study session, set a goal to understand the material throughout enough that you could explain it clearly to anyone. If you can set goal, why you can't pass exam? Kwamba kama mtu atapanga malengo yake lazima atafaulu tu mtihani wa kama sasa nitasoma hivi na malengo langu ni kupata division 1 au division 2. And then group up with your friends. Ni vizuri wakati mwingine kukaa na marafiki na kusoma, kwa sababu kila rafiki anakuwa ana ability, ana uwezo wake, ni kipi anakiweza na kipi anaweza kukuambukiza wewe unakienjoy na ukakielewa, labda ulikuwa hukielewi. Anakuambia one of the best way to start effective Is just to study with your friends. If friend have got his or her own ability, so read together and group study in perfect opportunity to compare class notes and discuss any especially complicated concept you think will be given the test. Kwamba kaa jadili na rafiki zako kwamba angalia, linganisha notes za kwako, linganisha notes za rafiki yako, and then ujaribu compare, ushalinganisha, alafu unafikiria namna gani mtihani unaweza ukatoka na mnakaweza kujibu. Test yourself. Kitu kingine, test yourself, jijaribishe mwenyewe. For individual studying, try to study card technique like a flash card or download an app to make a quiz of your own. Kwamba siku hizi ni teknolojia, okay? Chukua simu yako ya smartphone kama unayo au kompyuta, wakati mwingine ingia kwenye maswali kwenye Google kule, zile quiz ambazo zinaweza kusaidia wewe kusoma au kupitia maswali na kujitest mwenyewe, inaitwa test yourself. Na kitu kingine, beat your test anxiety, kwamba ondoa uoga katika mtihani, ondoa ule uoga katika mtihani. Sometimes you can feel fear during examination, maybe because you have not prepared well. This can cause you to perform in and low marks. So beat that anxiety of the examination, so as for you it can help to increase your performance. Okay, thank you. Let us end here. Don't miss to subscribe this channel. Don't miss to share the material, and then we'll give you another more videos or more voices to instruct you on how you can increase your performance. My name is Teacher Paul Mgaya. Welcome again to my channel. Don't miss to subscribe. Thank you and God bless you.